Hii ni Darubini Ulimwenguni ya MUTV. Msomaji wako habari ni Kassim Wanjiru. Tupate yaliyomo. Kenya yapata pigo baada aliyekuwa rais wa tatu kuiaga dunia siku ya Ijumaa Aprili. Rais Tshisekedi kukutana na viongozi wa waasi wa Kongo. Makundi yenye silaha huko Chad yashutumu kuyumba kwa mazungumzo ya amani ya Qatar. Na India na Uingereza zaitaka Urusi isitishe vita mara moja. Hujambo na karibu. Rais wa zamani wa Kenya Mwai Kibaki amefariki dunia. Kibaki aliyetawala Kenya akiwa rais wa tatu kuanzia mwaka 2003 hadi mwaka 2013 amefariki akiwa na umri wa miaka 90. Kifo chake kimetangazwa na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta aliyemsifia hayati Kibaki na kumuita kama mtu aliyeongoza vyema. Tshisekedi ameongoza mkutano wa kwanza kati ya wawakilishi wa makundi mbalimbali ya waasi katika ikulu ya Nairobi nchini Kenya. Kwenye taarifa ya pamoja, marais Uhuru Kenyatta, Felix Tshisekedi, Yoweri Museveni wa Uganda na Evariste Ndayishimiye wa Burundi pia waliafikiana kuwa makundi yote yaliyojihami yashiriki bila masharti kwenye mchakato wa kutatua misuguano yao, na iwapo watashindwa, jeshi la kikosi cha kudumisha amani ya kanda kitaingilia kati. Kwingineko, makundi ya waasi wenye silaha nchini Chad siku ya Alhamisi yaliushutumu mji wa N'Djamena kuzoroteshwa kwa makusudi mazungumzo huko Qatar ambayo yamebuniwa ili kuandaa mazungumzo ya kitaifa na uchaguzi baadaye mwaka huu. Taifa hilo la Afrika lisilo na bandari lilikumbwa na msukosuko baada ya kiongozi wa muda mrefu Idriss Déby kufariki akipambana na waasi hapo Aprili mwaka jana. Mtoto wake wa kiume Mahamat Idriss alinyakua udhibiti, lakini ameahidi kufanyika uchaguzi huru mwaka huu. Maelfu ya makundi yenye silaha na wanaharakati wa kisiasa wasio na silaha wanahusika katika mchakato wa Qatar, lakini wote wanaripotiwa kukataa kuzungumza moja kwa moja na serikali. Na India na Uingereza zimetaka Urusi kusitisha vita mara moja nchini Ukraine. Tangazo hilo limetolewa wakati Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson, ambaye yuko ziarani mjini New Delhi, akitangaza hatua ya kuisaidia India kuachana na hatua ya kuitegemea Urusi kwa kutanua uhusiano wa kiuchumi na ulinzi na nchi hiyo. Waziri Mkuu Narendra Modi amewaambia waandishi habari wamejadiliana pande zote mbili kuhusiana na hali ya Ukraine na kusitisha umuhimu wa diplomasia na mazungumzo kuyatatua masuala ya mgogoro huo. Mtazamaji, nimefikia mwisho wa Darubini Ulimwenguni ya MUTV. Msomaji wako wa habari nimekuwa Kassim Wanjiru. Hadi hapo kesho mwendo wa saa 7 mchana.